Mimi naitwa Cisco, niko naye hapa Katalambula Yusufu. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia, lakini kubwa zaidi ni kauli ya Amri Kiemba. Alizungumza kwamba Simba na Azam ni kama Kulwa na Doto. Tunataka tusikilize kutoka kwake Katalambula Yusufu, baada pia afisa habari wa timu ya Azam FC Zaka za Kazi Babu ameamua kujibu vikali kweli kweli kauli hiyo ya Amri Kiemba. Je, amejibu nini? Endelea kuwa nasi sako kwa bako. Katalambula Yusufu atatupa pia ufafanuzi mzuri juu ya haya yote ambayo yanapata kuendelea. Katalambula Yusufu, kwa vizuri bana, tumemsikia afisa habari wa klabu ya Azam FC amejibu kauli ambazo zimetolewa na Amri Kiemba.
Ya, nipo poa.
Tunataka tufahamu kwanza Kiemba amezungumza nini na Zaka za Kazi pia amejibu nini, alafu tupeleke kutazama afya haya mambo yako vipi.
Okay, hii imetokana na kile ambacho kimezungumzwa baada ya kumalizika kwa mchezo wa Young Africans dhidi ya Singida Black Stars.
Okay.
Kuna mengi yalizungumzwa, kwa maana kulikuwa na swala ya udanganyifu katika ule mchezo, watu wakiamini kwamba Singida ni tawi la Young Africans.
Yanga, very sure.
Na hii imetokana na baada wao Singida kupumzisha wachezaji 6 ambao ni wa kikosi cha kwanza.
Yes.
Baada ya hili kuzungumzwa, Amri Kiemba akafanya interview kwenye moja ya kituo cha habari, na yeye amesema kwamba hivi ni vitu vya kawaida kwa sababu si Yanga tu, hata wao Simba pia wanazo timu ambazo wao timu hizo zinanufaisha wao kupata matokeo. Akatoa mfano wakati upo Kagera Sugar, amesema kwamba siku moja wao walicheza na Simba wakatoa sare, walipata ushindi yes wa goli moja, na kiongozi wa Kagera akawa anasema Simba ameweka kikosi gani mpaka wameshindwa kupata ushindi siku ya leo.
Yes. Walipata ushindi wa goli moja. Yeah. Yeah.
Lakini alifika mbali akasema hata wakati yeye anaenda Azam, wakikutana na Simba lakini pia wakikutana na Young Africans maandalizi yanakuwa tofauti.
Okay.
Kwa maana wakikutana na Simba maandalizi yanakuwa yale ya kukutana na Simba maandalizi yanakuwa ya kawaida, lakini wakikutana na Young Africans maandalizi yanakuwa tough.
Yeah.
Kwa hiyo yeye anaamini kwamba hata Azam ni tawi la Simba Sports Club. Baada ya haya kutokea, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Azam FC kwa maana Zaka Zakazi ama Thabiti Zakaria, wengi tumezoea kumuita Babu, yeye ametoa andiko lake kama kawaida.
Yes.
Yeye amemwambia Amri Kiemba kwa kile ambacho yeye amekizungumza hakipo sahihi, kwa sababu yeye alienda Azam akakaa Azam kwa miezi 6 tu. Hata wakati yupo Azam alikutana na Simba kwenye mchezo mmoja, na huo mchezo Azam alitoa sare dhidi ya Simba Sports Club.
Ndio.
Sasa anajiuliza, na wakati huo Simba ilikuwepo bora zaidi kuliko hata Azam FC. Kwa hiyo Babu Zaka Zakazi amesikitishwa na kile ambacho kimezungumzwa na Amri Kiemba, mtu ambaye wanamwamini katika maeneo matatu, ambaye yeye Amri Kiemba amejipambanua kwenye hayo maeneo. Kwa maana kwenye swala la uchambuzi tunamuona Klaus pale, kwenye swala la uchezaji tumeona amecheza katika hizo timu, wengi tunajua nini ambacho amekionyesha.
Yes. Yes.
Lakini pia kwenye swala la ukocha tumemwona akiwa na timu ya taifa kwa maana akiwa kama kocha msaidizi.
Yes.
Kwa hiyo Babu Zaka Zakazi amesikitishwa na kile ambacho kimezungumzwa na ameongea kwa maana wao hawaamini na hawapo wao kwa ajili ya kumnufaisha mtu. Pia ametolea mfano kwenye mechi kadhaa Simba ameshindwa kupata matokeo dhidi yake. Kwa hiyo yeye Zaka Zakazi hakutaka kuzungumza yale mengine ambayo amezungumzwa Kagera sijui na nini, yeye amezungumza tu kwenye swala la Azam FC.
Okay.
Kwa hiyo hiko ndicho ambacho yeye amemjibu Amri Kiemba baba wawili.
Sawa, ukitazama sasa Katalambula Yusufu, mambo haya yamezidi kuwa mengi, yanazungumzwa huku na huku, mara Yanga hivi, mara Simba hivi, mengi yanazungumzwa na wachambuzi, watu wa mpira. Unafikiri kwa kiasi gani haya yanakwenda kudhoofisha mpira wetu ama yanakwenda kukuza labda mpira wetu?
Nafikiri hiki ambacho wanakizungumza kinaenda kudhoofisha ligi yetu, na si ligi tu, hata timu yetu pia zitaenda kudhoofika, kwa sababu kuna baadhi ya vitu wanaweza wakasababisha hivi vitu hata kama vilikuwa vinafanyika kisiri, watu wavifanye tu kawaida, kwa sababu kuna watu walikuwa wanasikia tu huko nje kwamba haya yapo, lakini ule mtu ambaye alikuwepo ndani anakuja kuzungumza, watu wa nje wanaamini kwamba hicho kitu kipo.
Yes. Okay.
Kwa hiyo inaweza pia ikapelekea baadhi ya timu zingine kusiwe na ile fair competition, kwa maana watu wakawa wanachagua mechi za kuzicheza. Lakini kirudi kwake yeye Amri Kiemba, nafikiri ameamua kujipalilia makaa ya mawe, kwa sababu kila ambacho yeye amekifanya kinaweza kikamharibia kwenye karia yake.
Tukianza kwenye swala la uchambuzi, nimekutana na comment lakini post nyingi za mashabiki wa klabu ya Simba kwa kile ambacho amekizungumza.
Yes.
Kwa wale ambao walikuwa ni mafans wake, wanapenda kumsikiliza akiwa anachambua Clouds, wanapenda kumsikiliza akiwa anahojiwa kwenye online media na kadhalika, wamevunja imani naye kwa maana ameona kama mnafiki tu ambaye hatakiwi kusikilizwa. Kwa hiyo kama alikuwa na mashabiki tayari amepunguza idadi ya mashabiki.
Okay.
Lakini pia kinaweza ikaja kuharibu kwenye karia yake, kwa sababu mbali ya eneo ambalo yupo kwa maana Clouds, tunamwona pia yale ambayo anafanya kwa maana uchambuzi akiwa Azam na Azam Media tunajua ni kitu kimoja na Azam FC.
Yes. Yeah.
Pengine tunaweza tusimuone tena akichambua Azam kwa sababu kuichafua Azam sasa tuna kuchafua bidhaa zingine za Azam. Wanaweza akakaa viongozi wa Azam akaona huyu kama anaongea hili kwenye hii Azam FC, what if kama kutakuwa na changamoto kwenye Azam Media, aweze akatoka nje kuja kuyaongea.
Yeah.
Kwa maana huyu si hip hop.
Lazima tuongee. Yes.
Wanaweza akamfungia vioo akajikuta amepoteza tena ajira yake. Kwa hiyo kule Clouds atakuwa amepoteza fans, lakini akija hapa Azam atakuwa ameharibu ajira yake, pengine kama watalichukulia kimashiko.
Okay.
Lakini huyu pia yupo huko kama kocha msaidizi wa Taifa Stars.
Wa timu ya taifa, yes.
Timu yetu tunajua ina viongozi ambao ni mashabiki wa Simba na viongozi ambao ni mashabiki wa Yanga, na tunajua hili lipo wazi kwamba kila siku ama kila kukicha kunakuwa na maboresho. Leo kaenda Mgunda na Morocco, kesho nashangaa Morocco na Maxime, kesho kutwa nashangaa huyu na huyu. Pengine labda tupo katika maandalizi ya CHAN, tupo katika maandalizi ya AFCON, tunaweza tena tusimuone pale, kwa sababu watu wanaweza kumuona kama mtu ambaye msaliti au mtu ambaye anaongea vitu ambavyo pengine haviridhishwi.
Okay.
Lakini hao viongozi ambao anawataja pia wana timu zao. Kesho na kesho kutwa akaamua sasa kujipambanua, akaona nitafute klabu moja nifundishe kama kocha. Yuko wapi Nizar Khalfan? Tutegemea pengine tukamuona hata kocha katika timu yote, lakini unajiuliza kwa nini kila siku anakuwa kocha msaidizi? Pengine kuna kosa ambalo yeye amelifanya likumbuki. Hiki ambacho amekizungumza yeye, ametoa siri za Kagera Sugar, ametoa siri akiwa Azam FC.
Yes.
What if Namungo akiwa Simba ametoa siri?
Ametoa pia siri akiwa Wekundu Msimbazi Simba.
Unadhani Namungo, Polisi, Dodoma Jiji, Mashujaa wataweza kumwajiri mtu kama huyu? Kwa sababu wanajua kesho na kesho kutwa anaweza kutokea. Tunajua kuna timu ambazo zinadhaminiwa na GSM. Pengine labda GSM kile ambacho kinazungumzwa labda anahonga pesa kupata matokeo. Inaweza ikawa kweli ama si kweli. Sasa kama labda ndo Mashujaa labda ipo chini ya GSM, pengine labda haya ikatoka hiyo pesa na yeye yupo, uone kama ataenda kuongea nje, akiongea nje nini ambacho kinaleta. Kwa hiyo nafikiri kile ambacho amekiongea kinaweza kawa ni cha kweli, lakini haikuwa sehemu sahihi ya yeye kuzungumza. Wapo wachezaji wengi ambao wamestaafu, kina Haruna Moshi Boban, kina nani, kina Mkude, kina Ibrahim Ajibu amepita timu hizo zote tatu, Mrisho Khalfan Ngassa amepita timu hizo zote tatu.
Okay. Yes.
Pengine labda alikuwa anakutana nao lakini akaamua kukaa kimya. Leo hii Ngassa akienda Simba anaweza akapokelewa kama legend ambaye amefanya makubwa.
Yeah. Okay.
Akienda Yanga pia huko ndo kabisa, pengine Azam tu kutokana na kile ambacho alikifanya wakati ule. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Amir Kiemba ameongea ukweli ambao haukutakiwa kuzungumzwa kwa wakati ule ambao ameuzungumza.
Nini sasa kifanyike ili kukomesha haya? Kwa sababu lengo ni kuhakikisha kwamba mpira wetu unapiga hatua, kwa sababu haya tumekili sote ni kwamba yanaufifihisha na kudumaza mpira wa Tanzania kwa ujumla.
Yapo mengi ambayo yanatakiwa kufanyika, lakini kwa umri wangu mimi na kwa jinsi ambavyo nafuatilia football, kwenye 100% pengine mchango wangu unaweza ukawa hata 10% tu 0.5, kwa sababu hao viongozi ambao wanafanya hivyo wanajua kwamba wanaofanya ni makosa, na hao viongozi wanajua kwamba hiki kitu tukikiacha basi ile fair competition, kwa maana ule mashindano ambayo ya kifair, mtu akifunga kafunga kweli, akishinda kashinda kweli, yanawezekana.
Yes. Okay.
Mimi nikisema nishauri hiki kifanyike, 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 nitakuwa kama tu nampigia gitaa mbuzi, kwa sababu hao ambao wanafanya wanajua nini ambacho wanatakiwa kufanyika.
Mbuzi, yes.
Kwa hiyo nafikiri kuwe na adhabu kali. Huko barani Ulaya vitu hivi vimeondoka kabisa. South Africa kulikuwa na Orlando pamoja na Kaizer Chiefs, lakini wameamua wao sasa kutengeneza ile fair competition.
Yes.
Tumeona Mamelodi kachomoka kaenda kufanya vizuri, naona hapa SuperSport na kadhalika.
Yes.
Kenya kulikuwa na Gor Mahia na nani, kulikuwa na bato ya Kenya pia kina Gor Mahia na FC Leopard, yes, lakini baadaye kina Tusker wakaja kaibuka.
Tusker, yes. Kina Tusker wakaja.
Kule Italy tumeona AC Milan pamoja na Inter Milan walikuwa wakifanya makubwa, lakini sasa tunaona kina Juve, kina Atalanta na kadhalika. Ukija huko England ndio sitaki kusema, kila siku anaibuka wapya. Ukija FC Spain huko kuna Italy tunaona kina Atletico, kina Sevilla, hata kama hajafanya vizuri kama michuano ya ndani, nje anafanya vizuri. Kwa hiyo nafikiri viongozi wao wakae chini, kama kuna haja kuweka adhabu ambazo kubwa, basi waweke adhabu, na ikiwezekana pengine labda viongozi wa serikalini hawa matajiri labda wasihusishwe na football, pengine labda inaweza ikaleta faida. Ama kama unaamua kudhamini basi udhamini sehemu moja. Kama umeamua kuweka hela Yanga, weka hela Yanga, Simba Simba, Dodoma Dodoma. Kwa hiyo nafikiri kuna mengi ambao wao wanajua wakikaa ni wao tu tayari wao wakae chini waweze kuweka sawa, lakini sisi taishia tu kujadili kila siku na kutoa sijui mifano afanye hivi afanye hivi, mwisho wa siku ndio hivyo, mtu karuka geti siku ya kwanza faini milioni 10, siku ya pili milioni 10, siku ya tatu milioni 10, inakuwa ni mchezo tu.
Sawa, inakuwa ni mchezo. Hapo ndipo ambapo tunaweka nukta. Mimi naitwa Cisco Katalambula Yusuf, amezungumza mengi na mazuri, itoshe kusema waila nika masalam.